Penati.
Aha, sasa twende taratibu. Tufanye dabi iliyopita, si ndio? Iko hivi, Simba hajifunga hajajifunga?
Yaani kwenye mpira hajajifunga, Yanga ameshinda.
Ah ah, nijibu kwanza. Ah, Yanga ameshinda, si ndio?
Kujifunga ipoje?
Kajifunga hajajifunga?
Yanga imeshinda.
Nijibu kwanza, jibu swali.
Yaani mpaka unafungwa mpaka unajifunga jua ushazidiwa, ushakabwa.
Ah, ushakabwa.
Ndio kama unajifunga.
Ah, sasa sikia.
Leo hujajifunga.
Raundi hii na tarehe 8 mtu ajifungi tena.
Haya maono yako wewe.
Ah, mimi nakwambia ukweli. Mbona mambo yako wazi?
Eh, bwana, wanasema kwamba tarehe 8 mtu ajifungi tena.
Tarehe 8 mtu kujifunga tena.
Tuachane na Simba na Yanga. Marefari walikuwa ni chanzo kikubwa sana kuwalalamikia, mara wanampendelea Simba mara Yanga. Nianze kwanza na shabiki hapa wa Simba Sports Club, lialia kabisa. Bwana, mechi zenu ilikuwa wanasema kwamba marefari wanawapendelea, yani inakuwa penalty nyingi sana. Wewe unazungumza?
Ah, unajua blaza, siku zote kama ushambuli huwezi kupata penalti. Yani kwa mpira wowote ule kwamba wewe umekaa nyuma tu penalti huwezi kupata. Yaani Simba anapata penalti kutokana na jinsi anavyopress, anavyoshambulia nini. Na Simba penalti zake anazipata kutokana na game anazokuta watu wanakuwa wamemkamia sana. Anapata game ngumu ndio maana ana force mpaka anapata penalti. Yaani ni mpira ambao anaocheza.
Au sio?
Yani penalti zote inatokana na kuforce, yani kuforce mashambulizi ya kuforce. Ndio maana mtu anapata penalti. Wewe unakaa nyuma utapata.
Bwana mzee wa Gusa, umesikia hapo?
Mimi nimemsikia kitu sijamuelewa vizuri.
Kwamba wao wana force pale.
Kwamba jinsi ya kuforce, sawa? Kama leo hapo kwamba zile penalti waliokosa watoto wale ndio kama Simba kajidondosha, refa angeweka. Akiwa kutokana na wale watoto wanajidondosha, refa anafanyaje? Anaenda. Kwamba hao tunasema kwamba marefa wanaipendelea Yanga au Yanga inabebwa. Yaani duniani timu unaijua lazima ionekane anafanyaje? Inabebwa. Yaani hata ukiangalia Ulaya, Barcelona, anabebwa. Ilikuwaga timu Brazil hapa. Kwa hiyo kwamba anabebwa, kwamba unaibebwa basi ujue una akili timamu. Hata shuleni ukiona mwalimu anampenda mwanafunzi, basi ujue yule mwanafunzi yule ana kitu cha ziada. Mwalimu hapendi mjinga mjinga.
Kaka unabebwa?
Ah, kwa kweli nakijua mimi kuna kubebwa lakini ukadondoka. Ukiona mtu amebebwa akakubali kubebeka, ujue ni jambo zuri. Iko hivi, tuache ushabiki, tusemeshe ukweli. Mpira uko hivi, refa anatenda haki. Yule refa kwanza amesomea. Tuachane mambo ya kuwa tunapiga kelele kwa mitaani, sasa tuelewe mambo ya soka. Lakini yule refa kasomea, yeye ndiye kazi yake ndio inayomuingizia kipato. Kwa hawezi kwenda kubeba mechi yoyote kwa faida ya nani sasa? Hawezi kufanya hivyo. Sema sisi watu weusi sisi bado tuko nyuma nyuma, lakini kwa watu wanaojielewa hicho kitu hakiwezekani.
Bwana basi fresh. Okay. Kuna marefari ambao wapo kabisa kwenye standard, yupo Arajiga, yupo na Kayoko. Wewe ungependa nani apewe dabi ya tarehe 8?
Ah, dabi apewe Kayoko.
Kayoko. Bwana umesikia? Dabi apewe Kayoko, nakubali?
Ah, kwa
Mnyama mwenzako kasema, mnyama mwenzako huyo kasema apewe Kayoko.
kwamba dabi Yaani blaza, kwa Simba hii sasa hivi inavyocheza, sisi tunataka refa achezeshe yoyote tu.
Yoyote tu.
Kwa sababu Yaani mimi kwa mimi binafsi nikiwa kama mwana Simba, mimi namtaka Kayoko huyo.
hamna malalamiko kabisa. Au sio?
Kwa sababu najua kabisa, yaani najua kabisa alichokifanya mechi iliyopita anakijua.
Bwana mzee Gusa, achia twende kwao. Apewe nani wewe unasema?
Mimi nasema kwa Yanga hii hata akimweka refa Mo tunashinda.
Au vipi?
Mo awe refa, sisi tunashinda.
Ah, mashabiki wa Yanga wamesikia?
Kabisa, yani kwamba Mo awe refa, msemaji wao awe lazimeni. Tunashinda kabisa pasipo na shida yote. Sisi hatuchagui marefa. Shabiki awe lazimeni wa Simba, kwamba kiongozi wa yote wa Simba awe malazimeni wote. Refa awe Mo. Sisi tunashinda pasipokuwa na shida yote.
Bwana washikaji zangu nashukuru sana au vipi?
Fresh blaza.
Oh, bana hii ni Bahigeze Media kama kawaida, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata zile taarifa zetu mahususi kabisa tunapoziweka hapa. Lakini vile vile.